Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu siku hii ya leo ya Jumanne ya tarehe 29 mwezi ni wa Julai mwaka 2025. Hichi ndicho kituo ambacho kimeweza kuamua kusalia ndani ya opposition ili kuweza kuhakikisha kwamba tunamulika yale yote ambayo yanaendelea ndani ya hii serikali. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, kipindi ambapo wengine wanaamua kuingia ndani ya serikali, sisi wengine tunaamua lazima tuweze kumulika hii serikali. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kunichangia ili nipate matibabu ya mgongo. Niliwaambia mimi ni mgonjwa kwenye uti wangu wa mgongo. Katika kanda hii tunataka kumulika maafisa wawili ambao wameweza kufungwa jela miaka 35. Na tuweze kuona je, mtu ambaye ameweza kumuua mtu mwingine anapaswa kuweza kufungwa miaka ngapi kwa jela? So jinsi ambavyo unaona hapo, kituo hichi cha Citizen TV kimeweza kuripoti kwamba Tuesday 29th July 2025, two police officers Emmanuel Wafula and Godwin Sirengo sentenced to 35 years each in prison for the murder of Dennis Lusava at Mbururu Police Post in Kakamega County in 2020. Eldoret Court rules. Kwa lugha ya Kiswahili inasema kwamba maafisa wawili wa polisi wenye wanajulikana kama Emmanuel Wafula pamoja na Godwin Sirengo wameweza kufungwa kifungo cha miaka 35 kila mmoja ndani ya jela baada ya kuweza kumuua Dennis Lusava katika kituo cha Mbururu Police Post upande wa Kakamega County mnamo mwaka 2020. So mahakama ya Eldoret ndio imeweza kutoa uamuzi huo. Unajua kuna kitu ambacho maafisa wa polisi na maybe wa Kenya hawajui. Justice ama haki inaweza ikachukua miaka 10, lakini hatimaye lazima itapatikana. Unaona, maafisa hawa wa polisi walitekeleza hili jambo la uovu mnamo mwaka 2020. Imeweza kuchukua miaka 5 kwa sababu tangia 2020 na sasa hivi ni 2025, ni miaka 5 ambayo imeweza kupita. Imeweza kuchukua miaka 5 ndiposa haki imeweza kupatikana. Na unasikia mpenzi mtazamaji, maafisa hao wa polisi wawili waliweza kumuua huyu Mkenya katika kituo cha polisi. Wakenya wengi huamini kwamba maybe kama ulikuwa ni mwizi, maybe unatoroka umati wa wananchi ambao wanataka wakupate wakuadhibu, umeweza kuingia kwenye kituo cha polisi, eti kwamba pale ndani ya kituo cha polisi ndipo kuna amani. Hakuna amani. Pale ndani unaweza ukakumbana na wanaume ambao wanataka kuoa wanaume wenzao, uende kukataa, ulimwe ukufe. So hata penye kituo cha polisi hakuna amani. Lakini unasikia hawa maafisa wa polisi wawili waliweza kumuua huyu bwana Dennis Lusava, kumaanisha baada ya majaji kuweza kusikiliza kesi wamepata kwamba maafisa hao wawili wa polisi ndio walikuwa na makosa, kwa sababu waliweza kumuua huyu Dennis Lusava na wamefungwa kwenye miaka 35. Lakini kuna maswali ambayo tunaulizana. Katiba inasema kwamba ukipatikana na makosa ya kumuua mwenzako ama ukipatikana na makosa kwamba umeweza kuchukua maisha ya mwenzako, unapaswa kufungwa kifungu cha maisha. Wewe unapaswa kunyongwa ama uweze kuozea kwa jela. Sasa Wakenya wanaulizana hivi, ni kitu gani ambacho of course haki imeweza kupatikana? Maybe hao maafisa wa polisi wako na miaka 40 ama 30. Wataongezewa mingine 30 kwa sababu wamekwisha hudumu miaka 5 ndani ya jela. Wataongezewa mingine 30. Maybe alikuwa na 40 atakuwa na 70. Maybe alikuwa na 45 atakuwa na 75. Na sidhani kama watafika hiyo miaka yote. Wengine watafariki wakiwa njiani, wakiendelea kuhudumu kifungo cha miaka hiyo ambao wameweza kufungwa. Lakini mimi napingana na uamuzi atakana kwamba haki imeweza kupatikana. Miaka ambayo mtu ambaye kifungo ambacho mtu ambaye ameweza kuchukua maisha ya mwingine ambacho anapaswa kufungwa ni kifungo cha maisha, ili wengine waweze kujifunza. Of course, hata hichi ambacho kimeweza kutolewa hii leo, kifungu hichi kitakuwa ni funzo kwa maafisa wa polisi ambao wako na upuzi wa kuweza kuwaua wananchi kiholela. Sasa kuna yule afisa wa polisi Clancy mwenye aliweza kumuua yule Mkenya Boniface Mwangi mwenye alikuwa anauza mask, na yeye anapaswa kuweza kupewa kifungo kama hichi ama aweze kufungwa kifungo cha maisha, haki iweze kupatikana. Kwa sababu mpenzi mtazamaji, hakuna mtu ambaye yuko na uhuru wa kuweza kuchukua maisha ya mwingine. Hakuna kabisa, nobody. Atakana kwamba huyu afisa wa polisi Bwana Clancy siku ya jana aliweza kusema kwamba yeye hakumuua Bwana Boniface Mwangi, licha kwamba kanda zinaonyesha jinsi ambavyo aliweza kumpiga risasi, anapaswa kufungwa kifungo cha maisha kama hichi. Kuna wale ambao waliweza kumuua yule mwalimu kutoka upande wa Mabei, wale ambao waliweza kuandikisha taarifa kwamba eti kwamba yule mwalimu aliweza kujigongesha kwenye ukuta wa jela upande wa Nairobi. Wanapaswa kufungwa kifungo cha maisha ama kifungo cha miaka 40 ili iwe funzo kwa maafisa wengine ambao wako na tabia, maafisa wa polisi wengine ambao wanajisikia kwamba sasa wako na silaha ya bunduki, wanaweza wakachukua maisha ya wananchi. Wacha niweze kuambia hivi maafisa wa polisi, mnaweza mkapewa orders na William Ruto ya shoot to kill or shoot at the legs. Mnaweza mkapewa maamuzi na William Ruto kwamba pigeni wale wa Kenya kwenye miguu ama pigeni risasi wale wa Kenya muwaue. Lakini kipindi ambapo utakuwa unakula kifungo peke yako kwa mahakama, huyo rais atakuwa na joy, atakuwa na jenjoy na familia yake. Yale mali ambayo aliweza kupora kutoka kwa serikali, maybe yeye atakuwa anatembea Singapore, wewe utakuwa kwa jela. Atakuwa amekusaidia nini? Ewe afisa wa polisi, juzi niliweza kuona Kipchumba Murkomen aliweza kuambia kwamba mkiona Mkenya yeyote anakaribia kituo cha polisi, piga yeye risasi, huwa hapo hapo. Nikaona Nelson Koech, huyu mlevi mbunge wa Belgut, akisema kwamba Mkenya akipatikana anaandamana apigwe risasi. Wacha wawadanganye, mupige wananchi risasi. But do you know what? Kipindi ambapo utakuwa unasomewa mashtaka kwenye mahakama kizimbani, utakuwa peke yako. Utakuwa unaangalia upande ule upande ule, yule Murkomen, yule mlevi Nelson Koech hatakuwa. Utakuwa peke yako. Kipindi ambapo uamuzi ama sheria itakupata, kipindi ambapo utakuwa unadondoa machozi, wale wengine hawatakuwa ambao walikupea sheria. So jichunge, wacha kutumika kama tissue, wacha kutumika kama matawi. Tumia bongo. Tawafunza mpaka lini maafisa wa polisi? Tumia akili zenu, sio mnaanza kubebewa akili kama watoto eti kwamba ua sisi ndio tumewaambia. Murkomen anawaambia kwamba piga yeye risasi, tutaenda kuwatetea mahakamani. Sisi ndio tunajua jinsi ambavyo tunawatetea.
Sasa kipindi ambapo utakuwa unafungwa jela, watakuwa wapi kwa kuwatetea? Nimeweza kuona huyu jamaa mwenye anaitwa Klinzi mwenye aliweza kumuua Boniface Mwangi alipokuwa anauza barakoa mask. Aliweza kupigwa siku chache ama aliweza kuuawa siku chache baada ya Murkomen kuweza kutoa maamuzi yetu kwamba wananchi wauawe. Sasa wacha nikuulize hivi, kipindi ambapo anafikishwa kizimbani kujibu mashtaka, Murkomen yuko pale kuweza kumtetea? Sometimes ni kutumia akili, sio kutumia bunduki. Hiyo bunduki itanyang'anywa iwekwe kando, we peke yako uweze kupambana na sheria katika mahakama. Sijui wazo lako mpenzi mtazamaji ni lini, ni lipi? Je, unaona hichi kifungu ambacho kimeweza kutolewa, huu uamuzi ambao umeweza kutolewa na mahakama ya Eldoret kwamba hawa maafisa wawili wa polisi ambao waliweza kuhusika kwenye kumuua Mkenya ambaye anaitwa Dennis Lusava katika kituo cha polisi upande wa Mbururu Police Post in Kakamega waweze kufungwa miaka 35. Je, unaona hicho kifungo kinatosha ama walikuwa wanapaswa kuweza kufungwa kifungo cha maisha? Sema nasi tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu awabariki.